Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Yeremia akapewa shule katika nyumba ya mfinyanzi kwa namna jinsi alivyokuwa. Lakini sasa aliposhangaa Yeremia kuona udongo ulipoharibika, namna chombo alichokuwa anakitengeneza mfinyanzi, na akabadili maamuzi, akaamua atengeneze chombo kingine kupitia hicho hicho chombo, kupitia udongo ule ule. Yeremia akaambiwa na Mungu, sikiliza, je, hao watu wa Israeli siwezi kuwatendea vyema kama alivyotenda huyu mfinyanzi? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Anasema kwamba waambie watu hawa ya kwamba wakigaili kuacha yale maovu yao na kuacha mambo mabaya yao, nitatengeneza maisha yao, nitayafinyanga maisha yao, nitayafinyanga maisha yao. Taarifa mbaya ambazo zilikuwa zimenena kwao zitakuwa ni taarifa nzuri. Taarifa ambazo nitaka kuzitenda kwao ambazo ni mbaya za kuharibu maisha yao, nitagaili na nitawatendea mema. Sikiliza nikwambie, yamkini leo umehangaika, umetembea kule na kule, maisha yako yameharibika, watu wamekutenga, wamekuona ufai. Sikiliza nikwambie, yupo mwanaume ambaye ukimkimbilia asubuhi ya leo na kumfuata na kuambia, Bwana, mwanaume wa wanaume, nimesogea mbele zako, nataka unitengeneze mwanao. Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari, atakutengeneza. Utafaa kama chombo kipya ambacho kimetengenezwa kwa namna nyingine. Bwana atakufinyanga kwa upya, atakufinyanga kwa njia nyingine, mpaka utashangaa ni mimi huyu ambaye nilizalauliwa, mpaka utashangaa ni mimi yule ambaye nilisema ni vibaya, mpaka utashangaa ni mimi huyu ambaye alisema sitaweza, mpaka utashangaa ni mimi yule ambaye alisema sitafanikiwa katika maisha yangu. Bwana anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Mungu anamwambia Yeremia, nenda kawaulize hao watu, kawaulize kama mfinyanzi anaweza kutengeneza kitu kingine kwa udongo ule ule ambao uligoma kutengenezwa kitu kingine. Mimi siwezi kuwatendea kama mfinyanzi huyo, siwezi kuwatendea kama mfinyanzi huyo. Na neno la Mungu linatuambia kwamba kawaambie wana wa Israeli ya kwamba wao ni kama udongo unavyokuwa katika mkono wa mfinyanzi. Sikiliza nikwambie, mimi na wewe ni kama udongo ambao unakaa katika mikono ya mfinyanzi. Katika mikono ya Bwana tunaweza kukaa katika mikono ya Bwana tukafinywanga kwa jinsi Mungu anavyotaka. Bwana akatufinyanga kwa jinsi anavyoona vyema. Sikiliza nikwambie, udongo hauwezi kumpangia mfinyanzi kwamba nitengeneze kwa namna hii. Neno la Mungu linatuambia kwamba mfinyanzi alidecide kuamua kutengeneza kitu kingine kwa namna nyingine, kwa namna jinsi alivyotaka. Sikiliza nikwambie, ukitaka kutengenezwa na Bwana lazima ukubaliane na jinsi anavyotaka Mungu akutengeneze. Lazima ukubaliane na hali ambavyo Mungu anataka kutengeneze. Sikiliza nikwambie, kuna habari njema asubuhi ya leo nileta kwako. Natamani unisikilize mama yangu, baba yangu, kaka yangu na dada unayo unasikiliza pamoja na familia yako. Yawezekana imefika mahali unaona hauoni mbele tena. Yawezekana imefika mahali maisha yako yameharibika, sifa hazipo katika mtaa wako, ama sifa zako zimeharibiwa katika jamii yako. Yupo Mungu ambaye anaweza kutengeneza sifa zikawa ni njema ambazo zilikuwa mbaya. Yupo Mungu ambaye anaweza kutengeneza mambo ambayo yalikuwa yameharibika yakawa mazuri. Sikiliza nikwambie, yupo mwanaume ambaye anaweza kubadilisha tabia ya mtu ikawa njema ambayo ilikuwa mbaya, ambayo alichukia watu akasema huyu mtu hawezi kubadilika. Lakini mwanaume mwa wanaume ambaye ni Yesu anasema yeye ni kama mfinyanzi ambapo hawezi kushinda kufinyanga vyombo kwa jinsi anavyotaka yeye. Bwana anaweza kufinyanga chombo chochote. Bwana anaweza kukufinyanga kwa namna yote mpaka anahakikisha unakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. There is somebody here who understand what I say. Kuna mtu ambaye anaelewa. Kuna mtu ambaye anaelewa kile ambacho nakizungumza asubuhi ya leo. Natamani twende pamoja watu wa Mungu. Natamani twende tu pamoja. Itakuwa muda wangu unaenda, lakini naamini tutaenda vizuri tu. Tunaamini tutafika pazuri tu. Mungu wetu anaweza kutengeneza maisha yetu yaliyoharibika na akawa mazuri. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu wetu Anaweza kutengeneza maisha ambayo yameharibika yakawa mazuri. Mungu anaweza kutengeneza maisha ambayo yamevurugwa yakawa kwenye mstari, yakawa kwenye sehemu nzuri. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu anaweza kutengeneza. Unaweza kumwona mtu ameharibika kwa kiwango kikubwa, kwa Mungu anaweza kumtengeneza na akatengenezeka. Unaweza kumwona mtu ameharibika, yani hawezi kutengenezeka. Sikiliza nikwambie, yupo mwanaume ambaye akisimama sawa sawa, dakika mbili hazichelewe, sekunde haziishi, sio tu dakika.